Kumsikiliza Yesu, anataka muone Yesu, lakini alikuwa mfupi.
Aha. Ndio.
Watu warefu kama mimi walimzingira Zakayo.
Ndio.
Zakayo kila anapojipenyeza ili amwone Bwana alikuwa anashindwa.
Aha.
Tuendelee hapo.
Ndio.
Naam,
Akatangulia mbio,
akatangulia mbio,
akapanda juu ya mkuyu
akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu,
apate kumwona Yesu, apate kumwona, kwa kuwa atakuja
apate kumwona, kwa kuwa atakuja
kuipitia njia ile.
kuipitia njia ile.
Na Yesu alipofika mahali pale,
Na Yesu alipofika mahali pale,
alitazama juu,
alitazama juu,
akamwambia Zakayo,
akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo
shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Hata watu walipomwona, ona, ndio wakasema ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila, namrudishia mara nne.
kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, leo wokovu
leo wokovu umefika nyumbani humu,
umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Naam, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Amen.
Yesu amekuja kutafuta kile kilichopotea. Mwana wa Adamu amekuja kwa ajili ya kile kilichopotea. Tazama, Zakayo akasema ya kwamba Bwana, ikiwa nilidhulumu, nilitoza ushuru kwa hila, kama wengine leo wanakaa wanatoza ushuru tofauti na viwango vile ambavyo serikali imeelekeza.
Ndio. Ndio.
Zakayo naye alikuwa anafanya hivyo hivyo, alikuwa anatoza ushuru, lakini akasema ikiwa nimefanya hivyo nitamrudishia mara nne, nitamrudishia mara nne.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu alikuja kutafuta kilichopotea, na injili hii imekuja kutafuta moyo wako uliopotea.
Yes. Ndio.
Mwana wa Adamu amekuja kutafuta kilichopotea, uliopotelea kwenye uzinzi, uliopotelea kwenye masengenyo, uliopotea kwenye usherati, uliopotea nyumbani mwako, umesahau familia yako, umepotea kwenye nyumba ndogo, mpaka mama nani unasema huyo hafai, lakini malaya yule unamwita mrembo, mke wako unamwita zilipendwa, lakini malaya yule unamwita mrembo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu amekuja kutafuta moyo wako. Yesu anasema urudi sasa.
Rudi.
Amekuja kurudisha nyumbani, amekuja kurudisha nyumbani, amekuja kurudisha nyumbani.
Amekuja kurudisha. Amekuja kurudisha nyumbani.
Huko uliko sio kwako.
Ndio.
Sauti inakutafuta wewe, sauti inakubembeleza wewe, sauti inakuita wewe, inakuita Amina njoo, inakuita Rozi njoo, maana uliko sio kwako, maana uliko sio kwako.
Kabisa. Inakubembeleza leo. Inakuita leo. Inakuita Amina njoo. Inakuita njoo. Uliko njoo. Si njoo.
Bwana akamwita Adamu, uko wapi Adamu? Akasema ninajificha.
Uko wapi Adamu? Ndio.
Adamu alijificha kwenye vichaka.
Ndio.
Kama leo ninavyohubiri hivi, wapo wengine wanasikia sauti hapo kwenye baa, wapo wengine hapo wanasikia sauti wakiwa na mipango ya kuzini, wapo wengine wanasikia sauti ya kuacha, wana mipango ya kuachana na ndoa zao, wapo wengine wana mipango ya kuvunja ndoa za watu, wapo wengine wana mipango ya kutoa kafara, wamejificha kwenye vichaka, hawataki kuonekana.
Ndio. Kabisa. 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 Ndio.
Injili inakuita njoo, urudi sasa, urudi sasa nyumbani, urudi sasa nyumbani, kwa maana Mungu amekuumba kwa gharama sana.
Njoo. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Mungu amekuumba kwa gharama sana, amekuumba kwa mfano wake na sura yake.
Kabisa. Kwa mfano wake na sura yake.
Huo mwili ipo siku utatolea hesabu.
Kabisa.
Huo mwili unaojivunia unafanya nao uzinzi leo, ipo siku utatolea hesabu.
Ndio. Utatolea hesabu.
Huo mwili unaotumia kuvunja magodauni, kupora hela za watu, hicho kinywa unachotumia kuwalaghai Binti, kupoteza ndoa za watu, kuvunja ndoa za watu, ipo siku utatolea hesabu, kwa kuwa huo mwili ukufanya mwenyewe.
Kabisa. Pola la watu. Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Yupo ambaye aliufanya, ambao wanataka uishi maisha safi, na jioni ya leo anakuita njoo, anasema mwanangu, anasema mwanangu, rudi nyumbani mwanangu.
Kabisa. Ndio. Njoo. Rudi nyumbani. Ndio. Rudi nyumbani.
Anakubembeleza wewe, anakubembeleza wewe mama, anakubembeleza wewe binti, sauti ya upole na unyenyekevu.
Anakubembeleza leo. Wala kubembeleza. Wewe binti. Kwa sauti ya upole.
Yeye
Unyenyekevu. Ndio.
alikuja kukikomboa kile kilichopotea.
Alikuja. Kilichopotea.
Yeye alikuja kukitafuta kile kilichopotea.
Ndio. Kile kilichopotea.
Alikuja kutafuta moyo wako, alikuja kutafuta moyo wako, alikuja kutafuta moyo wako.
Alikuja kutafuta moyo wako. Alikuja kutafuta moyo wako. Alikuja kutafuta moyo wako.
Alikubaliwa kuzaliwa kwa aibu, alikubali kuzaliwa kwa aibu.
Kabisa. Alikubali kuzaliwa kwa aibu.
Mfalme wa wafalme alikubali kuzaliwa kwenye hori ya ng'ombe.
Mfalme wa wafalme. Alikubali.
Mfalme wa wafalme alikubali kukaa kwenye tumbo la mwanamke.
Ndio.
Mfalme wa wafalme alikubali abebwe, anyonyeshwe. Mfalme wa wafalme, ili kuitafuta nafsi yako wewe dada, ili kuitafuta nafsi yako wewe mama.
Amina. Kutafuta Yeshua.
Nyenyekea. Yeye alishuka ili aitafute nafsi yako, ili aite nafsi yako, ili aite nafsi yako.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Yesu Mwokozi anakuita. Yesu Mwokozi anakuita jioni ya leo. Yesu Mwokozi anakuita jioni ya leo. Anakuhitaji wewe baba, anakuhitaji wewe mama, utoke uliko huko, maana huko uliko sio kwako, maana huko uliko sio kwako.
Rudi nyumbani.
Rudi nyumbani,
Rudi nyumbani mwana wa Mungu.
njoo rudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Usizidiwe na kuku, usizidiwe na wanyama, usizidiwe na ndege anaitwa kuku.
Rudi nyumbani. Usizidiwe na wanyama. Usizidiwe na hao.
Maana kuku akifika majira ya jioni anakumbuka kurudi nyumbani, atazunguka zunguka, atarudi nyumbani.
Ndio. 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 Atarudi nyumbani tu.
Leo wanadamu wanajisahau, walishatoka ndo wametoka mazima, wanasema ni kuponda watu, wanasema ni kula watu.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ni kula watu.
Ipo hizo life, siku utazitafuta, utazikumbuka, na utajutia, utalia, utatamani usikie Injili, utaisikia tena, utatamani uokoke, haitawezekana.
Ipo siku utazitafuta. Ipo siku utakumbuka. Ipo siku utalia. Utalia. Hautasikia tena. Haitawezekana.
Utatamani ubadilike, itawezekana.
Haitawezekana.
Geuka sasa, geuka kwa ajili ya maonyo yake.
Ageuka. Njoo.
Maana anasema niwekeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Ndio. Ndio.
Yesu anakualika jioni ya leo, anakualika jioni ya leo.
Anakualika. Anakuita.
Nikwambie, pale Edeni hatukukosa biashara, pale Edeni hatukukosa wachumba, pale Edeni hatukukosa magari, pale Edeni hatukukosa vitu vya ulimwengu hivi, pale Edeni hatukukosa majumba.
Ndio. Hatukukosa. Hatukukosa. Hatukukosa vitu vya ulimwengu. Hatukukosa majumba.
Edeni tulimkosa Mungu, Edeni tulikosa kuzungumza na Mungu.
Tulikosa Mungu. Tulikosa kuzungumza na Mungu.
Kinachofarakanisha mwanadamu na Mungu sio magari, kinachofarakanisha mwanadamu na Mungu sio pesa, ni dhambi iliyokuwa ndani yake, ni dhambi iliyokuwa ndani yake.
Ndio. Sio fedha. Ni dhambi. Ni dhambi.
Mwanadamu amethamini pesa kuliko Mungu, mwanadamu amethamini vitu kuliko Mungu, amemsahau yeye aliyemuumba, amemsahau yeye aliyemtengeneza, amemsahau yeye aliyekufanya.
Kabisa. Kabisa. Amina. Amemsahau.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alikufanya kwa sura na mfano wake, na kwa sura yake akamuumba mwanamke na mwanaume, akamuumba mwanamke na mwanaume.
Amemsahau. Ndio. Ndio. Na kwa sura yake akamuumba mwanamke na mwanaume. Akamuumba mwanamke na mwanaume.
Leo mwanamke amekataa asili yake, utamkuta mwanamke amebadilisha nywele zake, ametoboa sikio,
Leo mwanamke amekataa asili yake. Amebadilisha nywele zake. Ametoboa sikio.
ameweka kucha za bandia, kila kitu cha bandia, amebadili ngozi ya bandia, amekataa, amesema Mungu kuniumba vizuri,
Ameweka kucha za bandia. Kila kitu cha bandia. Amebadili ngozi ya bandia. Amesema Mungu kuniumba hivi,
ulitakiwa niumbe hivi.
inatakiwa niumbe hivi.
Bwana anamwambia Mungu, anamfundisha Bwana kazi, anasema mimi ulitakiwa niumbe na nywele ndefu, niwe kama watu wa Ulaya.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Niwe kama watu wa Ulaya.
Niambie, hey, siku yaja, siku yaja,
Ndio. Siku inakuja. Siku inakuja.
Siku inakuja, Mwanadamu,
Siku inakuja. Inaniagiza.
Mwanadamu mwenye mwili ambaye unalala usingizi, unajua nini?
Inaniagiza
Haujui ni nini kinatokea baada ya kulala.
Ndio.
Kama hujui ni nini kinatokea baada ya kulala,
Ndio.